Wapendwa wana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Tunayo fursa nyingine njema tena siku ya leo kutafakari neno la Mungu katika mambo kadhaa, na anayekuletea neno la Mungu ni mimi mtumishi wa Mungu. Jina langu naitwa Christian Mwabukusi wa huduma ya Madhabahu ya Kristo. Na siku ya leo ningetamani sana kufafanua kwa habari ya mafundisho ambayo watu wengi wamekuwa wakiyasikia kuhusu nyota halafu na kuhusu malaika. Nitaunganisha yote mawili kwa pamoja na nitapita kwenye mistari mingi ili kwamba watu wengi wapate faida ya ufunuo kuhusu nyota na ufunuo kuhusu malaika na umuhimu wa nyota na umuhimu wa malaika. Nitafafanua kwa kiwango kile ambacho Roho wa Mungu amenipa ruhusa kufafanua. Kwanza tuombe. Mungu Baba, mimi pamoja na watoto wako wote tuko pamoja mbele zako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaomba jina lako hili ambalo limetukusanyisha litutakase, lituoshe, litupe uhakika wa kukaa mbele zako kutafakari neno lako. Mimi pamoja na wenzangu hawa tunaomba Roho wako Mtakatifu atuongoze kutufafanulia kwa ndani kuhusu siri ya ufunuo ulioiweka katika nyota na katika malaika. Baba, tunakushukuru wewe umekuwa pamoja nasi katika wakati wote. Tunakushukuru kwa ajili ya taifa letu na mambo yote yaliyoendelea. Bwana, tunaweka mikononi mwako. Tunaiomba hekima yako, tunaomba ufahamu wako, maarifa yako, shauri lako kwa ajili ya taifa la Tanzania. Wakati tunaendelea katika kipindi hiki tunaposubiri kuapishwa kwa rais wa Tanzania, tunaomba pia Bwana jambo zima likapate kuwa amani, na wewe Mungu ambaye unafanya mambo kwa namna ya ajabu ya kutisha ukayafanye yote kwa ajili ya utukufu wa jina lako mwenyewe. Amen. Wapendwa wana wa Mungu, nataka nifafanue kwa habari ya nyota na kwa habari ya malaika, kwa sababu yamekuwepo mafundisho mengi yanayoongelea nyota, yanayoongelea malaika. Kwa ngazi yetu sisi wanadamu, ni jambo moja tu ama wajibu mmoja tu ambao Mungu Baba ametupa kuufanya. Wajibu huo ni kumtukuza Yesu, sio malaika, sio nyota. Na kwa hiyo malaika ni watumishi, ni watumishi wanaowahudumia watakatifu kwa maelekezo ya Mungu Baba. Malaika ni watumishi wanaotumwa na Mungu kuwatumikia wanadamu kwa maagizo ya Mungu Baba. Kwa hiyo sisi wajibu wetu ni tumepewa kazi ya kumtukuza Mungu. Unaelewa? Ngoja nionyeshe kwanza kazi zetu sisi, halafu nitakuonyesha kazi za malaika. Kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa mkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Kwa hiyo anasema watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani. Fadhili zake Mungu aliyewaita mtoke gizani. Kwa hiyo huo ndio wajibu wetu sisi. Na kwa sababu Mungu anatutuma tuzitangaze fadhili zake, ina maana sisi tunatakiwa tutafute kumjua Mungu sana, sio kujua malaika. Kwa hiyo ngazi yetu sisi ni kumjua Mungu. Wajibu wetu sisi ni kumjua Mungu, sio malaika. Hilo ni jambo la kwanza. Watumishi wengi wa Mungu wamekuwa wanafundisha kuhusu malaika. Sijui malaika yuko hivi, malaika yuko hivi, malaika yuko hivi.
Ninachotaka kusema, ngazi ya kwetu sisi, mara nyingi watu wengi wanatoka nje ya mstari. Ngazi yetu sisi, Yesu mwenyewe anasema hivi, Baba, nataka hawa ulionipa wawe pamoja nami popote nilipo, wapate kuutazama utukufu wangu ulionipa. Yohana 17 hiyo mstari wa 20 mpaka 24. Wapate kuutazama utukufu wangu. Kwa maana nyingine, mimi hapa sitakiwi kukamatwa fikra zangu na upande mwingine wowote isipokuwa Yesu. Sasa Yesu kama ameumba malaika, malaika sio focus yangu. Focus yangu ni Yesu. Kwa mfano kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Mungu na pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Haya, ukienda kwenye kitabu cha, twende kwenye kitabu cha Luka. Luka sura ya 22. Luka sura ya 22 mstari wa 40 mpaka 44. Luka 22 40 mpaka 44. Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchi. Kwa hiyo nachotaka uone, Yesu hakusema Mungu Baba naomba utume malaika. Yeye wajibu wake ni kumwomba Baba yake, kumwomba Mungu. Kama mimi na wewe, wajibu wetu sisi na focus yetu ni Mungu. Sasa Mungu ataamua kutuma malaika, hiyo ni kazi yake. Na wala mimi siwezi kumwamulia Mungu kwamba naomba utume malaika 10 ama tuma malaika 20. Unaona, mimi nitamuomba Mungu, Mungu Baba atatuma malaika. Kwa maana nyingine, Mungu hagawani utukufu na mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo sasa watumishi wanapofundisha watu kwa habari ya malaika sana, wanadamu ni watu ambao levo yao ya kudanganyika ni kubwa. Katika eneo ambalo sisi wanadamu ni wanyonge, ama weakness yetu kubwa, sisi wanadamu weakness yetu kubwa iko kwenye kuto kujua mambo. Na ndio maana shetani alipokuja kwa Adam na Hawa aliwajaribu kwa kuwauliza jambo ambalo wao wenyewe walikuwa hawajalielewa vizuri, ndio maana wakakosea. Na hata anapomjia Yesu anamwambia ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, anamjaribu kwenye kikina cha ufahamu wake na uelewa wake na ujuzi wake kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Unaona? Kwa hiyo sasa unapowafundisha wanadamu kitu ambacho hakiko kimaandiko, wanadamu wengi wanakengeuka. Wanadamu wengi wanapenda hadithi, hawataki kuambiwa maandiko. Kuna mahali fulani kuna siku moja nilikuwa nasema tu mahali fulani nikasema kuna baadhi ya nyimbo tunazoimba kwenye vitabu vyetu vya nyimbo, kwa mfano Tenzi za Rohoni na vitabu vya nyimbo mbalimbali. Kwa mfano kwa Mkristo ambaye anaelewa kuokoka ni nini, hawezi kuimba wimbo wa Usinipite Mwokozi. Usinipite Mwokozi. Huo wimbo unatakiwa uimbwe na watu ambao wako nje ya Yesu, sio ndani ya Yesu. Unaona? Kwa hiyo kwa uimbaji na kimaandiko unaonekana uko sawa, lakini kwa kanuni za kiroho hauko sawa. Kwa sababu gani? Yesu anasema hivi, Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Sasa unaposema usinipite, kwani alienda wapi? Ama wewe ulitoka kwenda wapi? Na Yesu mwenyewe anasema, Baba, nataka hawa wawe ndani yetu. Sasa unaposema usinipite, unaongelea kwa ufahamu upi? Kwa akili ipi? Kwa mantiki ipi? Unapokaa, unapomfikiria Yesu, unamwona Yesu kama anakaa nyumba yake kule mahali kwingine, na wewe unakaa nyumba yako mahali pengine. Kwa hiyo Yesu huwa na kawaida ya kupita hapo kwenye nyumba yako, anakwenda kwenye nyumba nyingine. Kwa hiyo naomba unapoenda kwa nyumba ya jirani, Yesu, naomba usinipite nyumbani kwangu. Kwa hiyo nikasema kimaandiko inaweza kawa ni sahihi, kwa sababu wale watu wote ambao hawakumpokea Yesu kabla ya Yesu hajawambwa msalabani ndio alikuwa anasema hivyo. Maskini Bartimayo alikuwa anasema hivyo. Kwa hiyo wewe unapompokea Yesu tu ni kama unaingia ndani ya nyumba. Yesu ni kama nyumba, unaingia ndani ya nyumba. Kwa hiyo huwezi kusema tena usinipite Mwokozi. Nikaona watu wengi wa Kristo, lakini sio wa Kristo, mimi huwa nawaita watu wa dini, walipingana na mimi sana. Unaona? Na shetani katika vigezo vyote vya kiroho, umbumbumbu ndio ukiwete wa hali ya juu kwa sisi wanadamu. Umbumbumbu, ignorance, kuto kujua, ndio kiwete cha hali na ndio ukiwete wa hali ya juu kwa sisi wanadamu. Kwa hiyo nilikuwa nataka uelewe hiyo. Malaika wao ni watumishi wa Mungu kwa matakwa ya Mungu. Kwa hiyo ninapopita katika changamoto yoyote, siwezi kusema malaika Gabrieli njoo, malaika Mikaeli njoo. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna hicho kitu kimaandiko. Na wakati mwingine unaweza ukasema malaika Gabrieli njoo, likaja pepo likakusaidia, na wewe kwenye akili yako ukafikiri aliyekuja ni malaika Gabrieli. Shetani anatumia umbumbumbu wetu, anatumia ignorance yetu katika Ukristo wetu. Unaona? Kwa hiyo Yesu hakusema Baba naomba utume malaika, hajasema. Alisema yeye alimuomba baba yake. Neno la Mungu linasema malaika kutoka mbinguni akaja akamtia nguvu. Hakumsaidia kuomba, akamwongezea nguvu. Ndio maana imeandikwa malaika kutoka mbinguni, ina maana alitumwa na Mungu. Unaona, kuna mahali fulani alisema kwamba Mungu atatuma malaika wake kuja kuwapasha habari. Wao walikuwa wanamuomba Mungu, lakini Mungu alisema atatuma mjumbe wake ama atatuma malaika wake kuja kuwaletea habari. Kwa hiyo malaika ni viumbe ambao wapo kufanya kusudi kutokana na maelekezo ya Mungu Baba. Wewe wajibu wako ni kuwasiliana na Mungu Baba kwa njia ya maombi, dua na sala. Yeye ndio atakayeamua kama atume malaika ama atafute njia mbadala. Kwa hiyo ndio nilikuwa nataka uone hiyo kwa upande wa malaika. Na kwa mfano ukienda kwenye watu wengi wanachanganyikiwa wanapokutana na malaika. Kwa mfano kitabu cha Waamuzi ile sura ya 13 mstari wa, ngoja nianzie mstari wa pili, nitakusomea mpaka mstari wa 6. Palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa u tasa, huzai, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi, kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mkono wa Wafilisti. Ndipo yule mwanamke akaenda akamwambia mume wake akisema, mtu wa Mungu alinijia na uso wake ulikuwa kama uso wa malaika wa Mungu, wa kutisha sana. Nami sikumuuliza umetoka wapi, wala hakuniambia jina lake. Ukienda mstari wa 15, kisha Manoa akamwambia huyo malaika wa Bwana, na kuomba tukuzuie ili tupate kuandaa mwanambuzi kwa ajili yako. Lakini malaika wa Bwana Akamwambia Manoa, ujapokuwa wanizuia sitakula katika mkate wako, na kwamba wataka kufanya tayari sadaka ya kuteketezwa, inakupasa kumsogeza kwa Bwana. Kwa kuwa Manoa hakujua ya kwamba yeye ni malaika wa Bwana. Manoa alikuwa anatoa sadaka ili kumpa malaika. Malaika anamwelekeza kwamba sadaka huwa zinatolewa kwa Mungu. Kwa hiyo elekeza moyo wako kwa Mungu. Sasa hapo ni kwenye sadaka. Twende kwenye kuabudu. Ufunuo wa Yohana sura ya 19 mstari wa 9 na wa 10. Naye akaniambia, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Kwa hiyo sasa na huyu naye alitaka kumsujudia huyo ambaye alikuwa anampa maelekezo mbinguni. Akafikiri yani ule muonekano wake huyo kiumbe ni mzuri sana, ni wa utukufu sana. Sasa huyu mtu akaamua kumwangukia. Lakini huyu anayejua mambo ya mbinguni akasema, usinisujudie mimi, msujudie Mungu. Kwa hiyo yule mwingine malaika alikataa kupokea sadaka. Huyu mwingine akakataa kupokea ibada. Lakini sasa kuna watu wanafundishwa na wanaaminishwa umuhimu wa malaika sana kwa kiwango ambacho watu wanahamisha focus yao kwa Yesu, wanaihamishia kwa malaika. Wewe ukisimama katika nafasi yako, kwa mfano kwenye Isaya 43, Isaya 43 mstari wa 7 na mstari wa 21. Mstari wa 7, Isaya 43:7. Kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu, niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, mimi nimemuumba, naam, mimi nimemfanya. Kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu. Mstari wa 21 anasema hivi, watu wale niliojiumbia nafsi yangu ili wazitangaze sifa zangu. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kutangaza sifa za Mungu. Kazi yetu sio kutangaza sifa za malaika. Kazi yetu sisi ni kutangaza sifa za Mungu. Na kwa ngazi yetu sisi ni kutangaza sifa za Yesu Kristo. Ndio maana yake. Kwa hiyo mara nyingi kinachoniumiza mimi, na naomba watu waondoke huko, tutapoteza muda mrefu sana. Malaika, ngoja nikuambie idadi ya malaika mbinguni. Sasa sijui sasa utamchagua yupi, utamwacha yupi. Angalia hapa. Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari ule wa 11 mpaka 14. Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwanakondoo aliyechinjwa. Wao wenyewe maelfu maelfu wanamtaja Yesu, kuupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi ya juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, na alivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwanakondoo hata milele na milele. Na wale wenye uhai wanne wakasema amina, na wale wazee wakaanguka wakasujudu. Kwa hiyo malaika wako 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000. 10,000 mara 10,000 ni ngapi? Ni kama milioni 100. Alafu milioni 100 mara 1,000 na 1,000 mara 1,000. Milioni 100. Kwa hiyo 1,000 mara 1,000 ni milioni 1. Kwa hiyo milioni 100 mara milioni 1. Hiyo ndio idadi ya malaika. Sasa na wewe unataka kufafanua kuhusu malaika. Sidhani kama Mungu ametupa adhabu ya namna hiyo. Sidhani. Kwa hiyo ndio maana anasema kwamba ninataka niwaase watu, wanadamu na watu wanaofundisha neno la Mungu. Ninaomba wabaki kwenye mistari ya Biblia. Na kuna watu wengine huwa wana kawaida ya kusema ninavunja nguvu za shetani, anga la kwanza, ninavunja anga la pili, ninavunja anga la tatu, ninavunja anga la nne mpaka anga la saba. Hakuna mstari kama huo Biblia, kwenye Biblia kwamba kuna mbingu saba. Hamna mbingu saba. Ziko anga tatu tu. Ziko anga tatu.
Analokaa Mungu Baba, tunalokaa sisi na analokaa Ibilisi. Unaona? Kwa hiyo sasa hayo ni maeneo. Sasa unapokuwa hujui wewe kama Mkristo unakosa haki zako nyingi sana mbele za Mungu. Unakosa haki zako. Na ndio maana Roho Mtakatifu sasa inabidi anyang'anye fursa yako ya kuomba ili yeye aombe kwa akili yake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaingia ndani yako, anaomba kana kwamba wewe ndio unayeomba, kwa sababu hatujui kuomba jinsi tupasavyo, kwa sababu hatujui wakati mwingine hata vitu ambavyo tunapaswa kuomba mbele za Mungu. Kwa hiyo malaika ndio hao. Ukienda kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 19 na 20, basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona, nayo yaliyopo na yale yatakayokuwa baada ya hayo. Siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na ya vile vinara saba vya dhahabu. Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba. Kwa hiyo nyota ni malaika. Mtu anaposema kwamba nyota yako imeibiwa, ina maana malaika aliyewekwa na Mungu kwako ameibiwa. Anaibwaje? Malaika anaibwaje? Nitakufafanulia baadaye maarifa ya namna ya kutembea na nyota. Ukienda kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya pili ule mstari wa 28, Ufunuo Yohana sura ya pili mstari wa 28 anasema, nami nitampa ile nyota ya asubuhi, nami nitampa ile nyota ya asubuhi. Na nimekwambia nyota maana yake malaika. Kwa hiyo nami nitampa yule malaika wa asubuhi. Kwa hiyo mamajusi wanaposema tuliiona nyota yake mashariki, maana yake tulimuona malaika wake huyo mtoto aliyezaliwa, tulimuona malaika wake anayesimama kwa ajili yake upande wa mashariki. Ndio maana hiyo nyota. Kwa hiyo nyota sio kama kitu, nyota ni roho. Kwa hiyo mtu akikwambia nyota yako inang'aa, maana yake nini? Kinachong'arisha nyota ya mtu, kwa mfano, kinachong'arisha nyota ya mtu ni okay, ngoja nikuonyeshe kitu. Angalia Ufunuo Yohana sura ya pili mstari wa kwanza. Yesu anasema hivi, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso. Yesu anamwambia malaika wa kanisa. Kanisa ni nani? Ni mimi. Mimi ndio kile kinara, juu yangu kuna moto unawaka. Huo moto unaowaka ndio malaika. Narudia tena, ngoja turudi kwenye Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 18, 19 na 20. Basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona, nayo yaliyopo, na yale yatakayokuwa baada ya hayo. Siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na ya vile vinara saba vya dhahabu. Zile nyota saba ni malaika saba. Kwa hiyo nyota ni malaika, nyota ni malaika. Na ndio maana nimeanza mwanzoni kukufafanulia kuhusu malaika. Nyota ni malaika. Ehe. Na ya vile vinara saba vya dhahabu, zile nyota saba ni malaika, na yale makanisa saba ni malaika wa yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba. Sasa sikiliza. Kwa hiyo kulikuwa kuna kinara, afu juu yake kuna nyota inawaka. Kwa hiyo sasa kile kinara kinawakilisha kanisa, ile nani, kile kinachowaka juu nyota inawakilisha malaika, na malaika ni roho. Unaona? Sasa sikiliza. Kwa hiyo hapa kwenye sura ya pili mstari wa kwanza, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika. Hasemi kwa kanisa lililoko Efeso, anasema kwa malaika, hasemi kwa kanisa, kwa malaika. Haya ndiyo anenao yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako. Alafu akaendelea hapo, anamwelezea huyo malaika anaijua taabu yake. Halafu anamwambia hivi, mstari wa 4, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Anayeandikiwa ni malaika wa lile kanisa. Anawaambia wewe malaika, ndani ya hilo kanisa ambalo unalisimamia juu yake, ndani yake watu wanafanya mambo ambayo ndio sio.
Ehe. Ukienda mstari wa 8, na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna. Kwa hiyo ni ile nyota. Sasa hapa Yesu anaposema nami nitampa ile nyota ya asubuhi, manake nini? Nyota ya asubuhi ilikuwa ni ya nani? Twende kwenye Isaya sura ya 14. Kwenye Isaya sura ya 14 ule mstari wa 12 mpaka 15. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi! Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe ulioangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Kwa hiyo nimekusomea kule nyota manake malaika, nyota za Mungu ama malaika wa Mungu. Nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Kwa hiyo hapo anaposema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, ni Ibilisi, ni ile nyota aliyopewa Ibilisi. Kwa hiyo huyo yeye Ibilisi, yani yule malaika aliyeko juu anatajwa kwa jina la Ibilisi mwenyewe pia. Kwa hiyo Yesu anasema atakupa nyota ya alfajiri, nyota ambayo alipewa Ibilisi. Wewe ukishinda atakupa hiyo nyota, na ina mikakati yake, ina mambo yake, ina upako wake hiyo nyota. Kwa hiyo nilikuwa nataka, kwa hiyo swala la nyota, watu kuwa nasema nyota, ana nyota kali, ana nyota nini, wote tumepewa. Kwa mfano malaika aliyeshuka bustanini kumsaidia Yesu ni ile ile nyota iliyokuwepo wakati wa utoto wake. Sasa usinilazimishe kusema nipe maandiko, lakini ninachoweza kueleza ni ile ile nyota ambayo waliona mamajusi, ama yule malaika ambayo mamajusi walimuona wakasema tumeona nyota yake mashariki. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho, kitu ambacho nachotaka kusisitiza ni kwamba tusikengeushwe na mafundisho mengi. Jambo moja tunatakiwa kuliwekea nguvu sana ni kutaka kumjua sana Yesu. Mungu Baba atusaidie. Yesu ni wa muhimu kuliko vitu alivyo navyo. Yesu ni wa muhimu. Na ili sisi tufike kwenye upeo aliyokusudia Mungu kwenye maisha yetu, ni lazima tumtafakari Yesu. Daudi aliomba ombi zuri sana, alisema kwamba jambo moja nimetaka kwa Bwana, nao ndio nitakaolitafuta, kwamba nikae nyumbani mwa Bwana siku zote, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Ndio alichokiomba. Huyu Yesu ana magari mazuri mengi, ana nyumba nzuri nyingi, ana kila kitu kizuri, ana mapesa mengi, lakini yeye ndio awe focus ya kwetu, yeye ndio awe lengo la kwetu kumtafakari. Mafundisho mengi yanatesa watu na watumishi wengi wanaibuka, kila mmoja mwingine anasema leo ni wakati wa kuzungumzia nyota, kesho ni wakati wa kuzungumzia malaika. Ngoja niwaeleze, ninaomba msipoteze muda wenu. Hayo mambo ya kujifunza kuhusu malaika mtasoma Biblia na mtaelewa, lakini naomba tumia muda wako mwingi sana kumtafakari Yesu, na Mungu Baba afungue akili zako, afungue moyo wako, afungue pazia linalokuzuia usione cha thamani, kwa sababu Yesu anasema katika Mithali, ngoja nikumalizie hapo tuombe. Mithali sura ya 8 ule mstari wa 35, 34 na 35. Anaheri mtu yule anisikilizaye, akisubiri siku zote malangoni pangu, akingoja penye vizingiti vya milango yangu. Maana yeye anionaye mimi aona uzima, naye atapata kibali kwa Bwana. Anayemuona Yesu anaona uzima na atapata kibali kwa Bwana. Kwa hiyo Yesu ndio uzima, Yesu ndio kipaumbele. Hakuna mahali popote kwenye Biblia ambapo watumishi wa Mungu waliwahi kusema malaika njooni mtusaidie. Hamna. Kwa maana nyingine ni kwamba yeye Mungu ndiye anayeamua malaika waende upande fulani, waende upande fulani. Kwa maombi yetu sisi na direction ya kwetu sisi, mwelekeo wa kwetu sisi ni kwa Yesu kwenye madhabahu yake. Ni kama vile awepo rais afu chini ana wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Sasa wewe rais anakwambia ukitaka haja yoyote Niambie mimi rahisi. Sasa unakuta watu wanaanza kuangalia hivi, mkuu wa wilaya amekaaje? Kwa nini singemuomba mkuu wa wilaya? Kwa nini singemuomba mkuu wa mkoa? Unaona? Sasa kama wewe umepewa fursa ya kuwasiliana na Yesu moja kwa moja, malaika ni viumbe kama wewe. Mungu Baba, ninaomba utupe akili tupate kufahamu. Unasema ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa maandiko. Ninakuja mbele zako Bwana na watoto wako wote. Mafundisho Bwana Yesu yamekuwa mengi, na mafundisho haya yanaleta utapiamlo kwa watoto wako. Nami nakuja mbele zako, ninaomba toba kwa ajili ya mafundisho yote yanayofundishwa katika nchi yangu ya Tanzania. Watu wanapenda hadithi, hawataki kitu halisi ambacho kitu halisi ni Bwana Yesu aliyeletwa kwetu. Baba, ninaomba uwafungue watoto wako wote macho ya moyoni, wapate kuona utajiri ambao umeuweka ndani ya Bwana Yesu. Baba, ninakuja mbele zako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba Roho Mtakatifu, wewe unayehusika na maisha yetu, ninaomba ukamate fikra zetu, kamata hisia zetu, kamata mwelekeo wa maisha yetu, tuweze kumwona Yesu. Baba, ninatamani tuweze kumwona Yesu. Ninaomba wewe mwenyewe ukajitukuze katika jamii hii. Kwa utukufu wa jina Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Ubarikiwe na Bwana.